Right, welcome back to Jaba Podcast. And today I'm right here with a special guest who will do the introduction by himself. But with you right here is Adibenza. And Lime in Africa will be getting us along the way. Back Pale control room, we have Kenas and other special guests in line waiting. So thank you so much for tuning in. So, we're just here to have fun. 17, how are you?
Yeah, I'm nice and easy, man. What's up?
Mm. Tell us who is 1738. Mbona nimesema hata. Tell us who you are.
Unajua nimeshinda ya kwanza unaniita 17, alafu tena unataka kuniuliza jina ni nani?
Hata nimeshangaa mbona hata
Kabisa.
let me rephrase my statement. I hear people calling you 17.
Yeah.
Some people are calling you, is it Vincent or yeah, Stephen.
Yeah. Stephen. Yeah.
So who is Stephen? Who is 17? Can you break this down to us?
Stephen.
Mm, mm,
Stephen is my real name. Like in Steve Otieno Amos. You understand?
mm, mm,
And in 17, I got two different versions.
mm,
Eh? I'm an artist, then I'm just an ordinary man on the other hand. Eh?
mm, mm.
Sasa mimi nikikuja hapa, nimekuja leo kama 17.
Oh, nice.
Kama 17. Steve nimeacha pahali. Atakuja baadaye maybe baada ya show ama maybe Limi naikuja.
Baada ya show
Unajua Limi na kuna na swali zingine manze lazima kuwe
lazima urudi Stephen.
kabisa. So unaona shida yangu, okay, 17 ilikujaje?
Mm,
Nilikuwa na boy wangu Rino tulikuwa tuandika mangoma fulani moja mbili tatu, then this thing came up, eh?
mm. Maybe before you rush huko kwa 17, tuanzie huku kwa Stephen kidogo.
Mhm.
Maybe you tell us how are you brought into this world? Yani, tell us a bit of your background as a child. You know, as you are growing up, you see there are a lot of challenges, there are a lot of high moments, there are a lot of low moments you found yourself in.
Mm.
Just tell us, we want to feel this whole thing. Yani, we want to live in your life. You want to be the Stephen himself now.
Yeah. Unajua nikianza kuna mse anasemaga like mimi nimekuwa kwa a stable family.
Mm, mm,
Hakuna mse usemaga hiyo kitu. Na obviously pia mimi nitafall kwa hao wengine.
mm,
Familia yangu si stable. Mimi nimekuwa raised pale ghetto, nimeishi Judendi.
mm,
Unaona?
mm.
So lazima pale ghetto ukiishi manze lazima ukuwe hard.
Humble. I'm hard.
Like ukuwe hard manze lazima ujikaze mwili.
So where were you born, Stephen?
Mimi I was born here in town Awendo and raised here.
You were born in a hospital, or there are other people called Nyamrerwa.
Buda mimi nimezaliwa OC, lakini kusema kweli ni ile ingine, hiyo ingine amesema.
Eh.
Asi mchezo.
Nyamrerwa.
Mother aliniambia hivyo.
Mm.
Ilikuwa anaenda OC, alikuwa peke yake.
Mm. So hiyo kitu ulimlemea njiani.
Unajua ona mwili yangu lazima ningeulemea mama mzee. Mwili yangu kubwa kwanza pia unaona pale ndani ilikuwa mkubwa.
So wewe pia ulizaliwa chini ya mti somewhere.
Na ilikuwa like ndani ya nyumba or something. Siwezi zaliwa ni chini ya mti.
Mm.
Mimi si babu chini ya mti ni.
There are great men in the society who were born under trees.
Yeah, that's true, but I'm not born on a tree, man.
Mm.
Yeah, it was some kind of house or something, bro.
Mm.
Yeah.
Then when you're in your own house, ama you guys went to the Nyamrerwa's house.
Okay, mama alinipigia hii story.
Mm.
Alikuwa in labor pain hiyo day.
Mm.
Akaamua sasa atembee, juu mwanzo my mom she's hard.
Akatembea na labor pain.
Akatembea na labor pain.
She must be a strong woman.
Alikuwa anatembea polepole tu, lakini ikamlemea before afi.
Fike.
Lakini kuna mother fulani, kuna mse fulani alimpata akampeleka kwa mother fulani around. You understand?
Mm. Alimbeba those days I remember there used to be ngware.
Yeah.
Alimbeba na ngware.
Yeah, man, mimi sijazaliwa kitambo though, singu bado.
Piki piki.
Piki piki ama sijui ni piki piki ama sijui ni nini, lakini alibebwa.
Eh. Mm.
Unaona? Mimi nikaenda pale nikazaliwa.
Mm.
Sijui hivyo tu ni story alinipigia. Mimi hivyo nilizaliwa.
Mm.
Alinichukua, aliniambia mimi nilimsumbua sana nikitoka.
Mm.
So that's why manze mimi I respect all mothers manze, respect to you mothers manze wherever you are.
Mm. And remember the other day was Mother's Day.
Salute you all man.
Did you celebrate your mom?
Buda, lazima man.
Mm.
Ulimbuyia kuku?
Lazima upige M-Pesa, lazima ipige ting ting, alafu na kupost kidogo, mneti nini, kila kitu, man.
Eh, that's beautiful.
Yeah,
So you say you were raised in Awendo.
absolutely.
So what were some of the high moments as a kid, the school that maybe made you start knowing some bit of Kizungu, Swahili, and all that? Because
Buda, mimi kizungu nimejua high school.
all of your primary.
Unajua mimi nilikuwa nasoma Sony Primary.
Eh,
Sony Primary, kusema ukweli man, ilikuwa Kijaluo man.
mm,
Tulikuwa tunasema Kijaluo pale tukikula miwa nini, lakini nikaingia high school, unaona?
mm. Then narrate to me hapa primary.
Hapa primary.
Ebu dwell hapa primary. Kulikuwa na
Okay, nimesoma shule kama tatu man.
so umeanzia baby class ama we ulianza?
Tatu. Nimeanza baby, alafu ilikuwa inaitwa baby nursery, then pre-unit class 1 2 3.
Mm.
Yeah.
Yeah, hiyo ulisomea where?
Oh, baby class nimekuwa Awendo Junior.
Mm.
Ilikuwa shule moja kubwa.
Awendo Junior, I think walikuwa wanajaribu kusema sema Kiswahili and all that. Wewe
Lakini sijui nilikuwa danda, sijui nilikuwa nini man, nilikuwa nashindwa manze.
eh, eh,
Lakini nilikuwa mdogo nilikuwa najaribu kusoma Kiswahili, hadi nikaingia Sony.
mm, mm,
Okay, nikatoka Awendo Junior, nikaenda Sare Primary.
mm.
Juu Sony ilikuwa full.
Oh, far. Mm.
Nikaambiwa niongeze ya term moja alafu nirudi.
Uende Sony. So ulienda pale ukachapa inaitwaje interview na ukafail interview.
Nikaenda Sare interview. Yeah. Ah, ah, buda, sikufeli interview, sikupewa interview. Niliambiwa like wasee wako wengi, aniongoje term moja alafu Eh.
Eh. Urudi.
So mi si ati wasee walikuwa wengi ama nini.
Oh. Mm.
Maybe nilikuja late, ilikuwa term 3. Eh, nikaambiwa manze term 3 ni noma kuingia, lazima ukuje January.
Okay, I get it. Mm.
So ikabidi nikaingia Sare.
Mm.
Sare hapa nikapata wasee man, nikapata hii, nikapiga interview.
Mm.
Manze niko chepe pale.
Mm. Wewe ndio ulikuwa beast wao.
Eh. Niko number 4 nini, nikaingia Sony.
Eh. So hapo Sony sasa ukaingia class what?
Class 3.
Or class 3.
Yeah.
Mm.
So nikaingia class 3, nikafanya 3 4.
Mm. Mm.
4 nikatoka nikakuja Bridge. Hii time Bridge ilikuwa navuma hii shule.
Yeah, Bridge International.
Kama hujapeleka mtoto Bridge manzee wewe.
We si mzae.
Wewe si paro manzee, wewe si paro manzee.
Mm. Mm.
Eh.
So let me ask you. So Bridge ulikuja class what?
Bridge imekuja class 5.
Class 5 all through class 8?
Class 5, 6, 7 nikarudi na Sony.
Mm. Why the transition? Huh?
Buda, Bridge ilikuwa somewhere nice.
Mm.
Yeah, it was nice.
Mm.
And big shout out to Bridge. Hiyo shule ni poa.
Mm.
Lakini sikuwa naona ni kama naweza fanya kitu Bridge.
Mm.
Ni man, max nilikuwa napata pale sijawahi pata.
Mm.
Buda, nawezaje pata 389 buda? Buda, mimi sijawahi pata hizo 300 and whatever and maybe nilikuwa kwa 280 something to 90 ama buda 380 and 70 pale a Bridge manze no.
Wewe ulikuwa kwa matuso huku. Mm.
Nikasema acha nirudi Sony.
So were they fooling you or something? Because I feel like Bridge was some sort of a private school.
Buda, kitabu tunafundishwa nayo it was totally different
Mm. Mm.
na hizo zingine. So tukaenda pale, interview nimefanya ya kwanza class 7, tena ingine ikakuwa like 267.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema, oh, 267 aje aje?
Ukarudi default sasa. Eh. So let me ask you, Upper Bridge, Bridge International. So I feel like they ought to have been speaking some Swahili, Kizungu.
Yeah.
Wewe tu bado huku you were just in Luo.
Hapa ilikuwa Kijaluo kidogo, lakini kung'ang'ana na Kiswahili kwa ngumu ndugu yangu.
Mm.
Yaani Kiswahili sio lugha yangu, si unaelewa?
Yeah.
Yaani sahii naweza iongea, lakini huko man.
Mm.
Ilikuwa some hard thing ku
You were just gambling some vocabularies along. Ukichukua hii mawe mawe kesho upate.
eh. So sasa nikaingia Sony.
Mm.
Sony sasa nikapata marafiki zangu.
Mm.
Marafiki zangu hakuna msee anaongea Kiswahili.
Mm.
Kila mtu ni si unajua hii lugha yetu hii.
Yeah.
Kila msee ni lugha yetu. Tufanye nini lugha yetu? Tuende wapi lugha? Tucheze ball lugha yetu.
Lugha yenyu.
Ehe.
Sasa na hakukuwa na disc because I remember in our school there were disc.
Buda, mimi Sony sijaona diski yote. Kusema ukweli. Maybe nimeiona one time ikifly, lakini ikaenda kepo. Inakujanga inapotea, inakujanga inapotea. Lakini sikuwahi ibeba.
Oh.
Though nilikuwa nasema Kijaluo lakini sikuwahi ibeba.
Were you naughty?
No, I wasn't naughty though.
Mm.
No, I was this fat guy manze na two-tone trouser.
Mm.
I was so used to laugh at.
Mm.
No, maisha ilikuwa nasonga tu.
So you are just from yani you are humbled right from your house.
Mi nilikuwa humble msee, nilikuwa humble.
Mm. And were you because you say you are this average guy who used not to be noticed by teachers and all that.
Yeah.
But how about the girls? Did they notice you?
Na kusema kweli na primary zi.
Mm,
Buda mimi sikuwa na ujua kuongea na manzi hivi. Kuuliza hadi jina ilikuwa noma.
mm, mm, mm.
Kusema ukweli. Juu mimi nikienda home, nikiwa mbele ya watu, obviously people will be laughing. Juu obviously nilikuwa na torn trouser fulani imeruka nini kila pali imechakaa. You understand?
I get it.
Na si ati niko na viatu moja safi.
Eh,
Ah ah. Viatu pia imekaa unajua venye inakaa.
penye inataka na ilikuwa na mm, mm,
Eh. Juu inatoka pale ghetto. You understand? Sasa hapo hivyo ndo nikasema man, mi acha ni live life yangu, bell ikiring, mimi mbio hadi home.
mm, mm,
Nakula tena mbio hadi huko.
mm.
Nikamaliza shule.
So maybe you didn't have friends who could walk along with you. Maybe the boys.
The boys nilikuwa nao, but sasa unajua Sony walikuwa wengi.
Mm, mm,
Ukipata marafiki ukienda home, manze ni shida.
mm,
Watu walikuwa wengi.
mm,
So unajitafutia tu manze njia ufike home ukuje urudi bla bla bla.
mm. And hapa Sony too still. Hii kuchekwa cheka and all that, did it interfere with your self-esteem?
Buda ili kabisa man. Kwanza madem, unaona?
Mm. Madam used to laugh at you.
Buda mimi naingia class, kila msee ameanza kufanya eh, nasema rada ni gani hapa?
Mm.
Na nasema nilizoea, nikiingia tu hivi ni normal thing, wataanza kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Tilen.
Eh. Mm.
Ndio anaanza alafu sasa watu wo.
Watu wote.
Alafu kuna time nakuja late. Nakuja late napata kila msee, alafu kuna huyu mwalimu wa social alikuwa class.
Mm. Mm.
Hapo hivyo ndo sasa hiyo kitu inaanza kabisa. Hadi mwalimu anacheka.
Mwalimu pia alikuwa kwa mix ya kusema age.
Ah, mwalimu hayuko mix, hayuko mwalimu siwezi danganya, hakuwa mix.
Mm. Mm.
Ni tu Tilen na the group na watu wengine. Unaona?
So maybe reflecting upon that, kuna kitu umesema hapo ulikuwa unaingia late. Were you doing this intentionally to just get the attention ya age age?
Buda shule ilikuwa ngumu. Si mchezo. Mi niko na hide hadi socks manze nisiende shule, lakini mama naenda hapa ameipata.
Mm.
Akiipata nitafika late.
Mm.
Asipoipata mi nitakaa home. Unaona?
Oh, so you are this naughty person
Eh, manze kusema kweli mimi manze shule ilikuwa ngumu. Bila mother manze mimi singeenda shule yoyote. Eh, bila mother.
Mm.
Big shout out to my mom manze. Mama alinipeleka shule, akaniforce manze mimi nisome, nikaamua sasa niingie high school nisome.
Mm. Now, how about this self-esteem and your performance? Was it the real thing that was affecting your performance?
Ah, hapo na performance na hizi.
Mm.
Performance na hizi. Performance ilikuwa tu mimi tu. Nisidanganye.
It was just affecting your social life.
Ah, yeah.
You couldn't approach any lady pale.
Wewe unasema kwa approach, mimi kwa hadi kuangalia hivi kwa shida. Kuna wasichana warembo walikuwa pale, lakini kulikuwa na shida manze kuongea nao bana.
Mm. Mm.
Haikuwa kitu nini rahisi kwangu man. Hakuna siku nimeongea na manzi shule like Sony.
Mm. Mm.
Literally hakuna. Unaona?
So ulikuwa pale.
Na kulikuwa na wasichana warembo nilikuwa nataka though. Lakini nikiwaona man nasema, "Eh, buda mimi siwezani man." Kusema ukweli.
So hukuwa nao marafiki ambao walikuwa nakwambia, "Hey, manze leo nilimeet Angela na Angela aliniambia hivi."
Si wana meet. Eh, mimi nimezoea wana meet, lakini mimi si meet.
Sasa wakikwambia we ulikuwa una react aje?
Si normally. Normally juu unajua
Normally aje juu umejua maybe we pia unataka huyo Angela bana.
unajua? Mm-mm. Mm-mm. Sikuwa na shida juu singeweza fika. Huyu msee akifika, huyu msee ni G.
Mm.
Huyu msee ni mnoma. Unaona?
Eh, eh, mm.
Buda wewe fika, piga, enda. Mimi mnikataze, siwezi hadi fika. Acha mimi niangalie ukipi.
Kipiga.
Eh, lakini kulikuwa na ngwete wangu fulani pahali.
Mm.
Nilikuwa na chill chill nayo.
Mm.
Eh, alikuwa ananifundisha 1 2 3. Alikuwa big minded lakini mdogo.
Mm.
Alikuwa ananifundisha vitu man, kuongea na mdemu. Yeah.
Oh.
Yeah.
Na aliwahi kukupea hii ni through pass ama through pass?
Azi.
Mm.
Hakuwa nipea. Ananipeaje na pia yeye ako mix yangu.
Mwenye unataka ndio yeye pia anataka.
Ah ah, si like huyu ni manzi.
Mm.
Huyu ni manzi like mimi.
Mm.
Mimi nilikuwa nampenda. Yeah.
Oh, alikuwa manzi.
Eh, alikuwa manzi boy.
Okay.
Anipatiaje pass nani?
Oh. Oh. But hata manzi anaweza kukupea pass.
Eh, like ni kweli lakini ndio maana nimesema alikuwa idha zangu pia, mimi nikiwa zake.
Anaweza kukwambia I have a friend of mine here. Mm. So mlikuwa maidha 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 lakini mlikuwa mnaogopana in a way.
Eh, eh. Ah, haina sikuwa namuogopa.
Mm.
Yaani niambia ukweli alikuwa na she was teaching me some things though.
Mm.
Yeah.
What things?
Venye man nisiogope nini nikienda kwa alikuwa ananiambia hadi venye naweza ongea na manzi. Pale nikiwa manzi nilikuwa danda, sijui ilikuwa ni masomo ama ilikuwa ni nini buda. Sijui ilikuwa ni nini kabisa.
Na uliwahi mkatia huyu rafiki yako ambia manzee, mi kuna venye tu unanifunza hapa lakini mi nakutaka.
Huyu rafiki ni huyu nisikii.
Mm.
Huyu rafiki yangu tulikuwa idhaa, mimi na yeye tulikuwa kitu moja. Unaona? Alikuwa manzi yangu lakini teaching me some things.
So you, oh.
She was my girlfriend at the same time, anifundisha vitu.
Eh. So how did you guys get this still in Sony?
Yeah. Ah, bado nikiwa Sony. Eh, nikiwa Sony.
Mm. So how did you guys start commence this whole thing? You are this fearful guy who couldn't even look at a lady.
Ah, so wewe alikuwa jirani yangu pale, man. Alikuwa jirani yangu pale.
Oh. So wewe ulianza na jirani hapa and
Eh. Ah, mimi nilianza na jirani babu.
yeah, kuna mtu there's this saying in Luo ati ndikwe mipuonjrigo eh.
Riembo. Ay mano. Ana napuonjora go riembo madedi. Eh, napuonjra. Eh, kanyo ok miriambo. Buda mimi nilijifundisha na hiyo baiskeli sikuiacha.
Eh.
Eh, like unaona mzee anachanga baiskeli na rest kidogo kesho naichukua.
Eh, mm.
Buda mimi sikuacha baiskeli yangu na rest. Like ni on a daily basis. Sisi tu tunaenda kazi. You understand? Eh.
We ilikuwa ni hii baiskeli, unaenda wapi?
Eh.
Mama amekutuma soko, baiskeli.
Ndio hiyo baiskeli.
Mama amekutuma sijui enda
Ah, baiskeli.
enda Kisii. Na what about how about this? Ulikuwa na maybe umeenda ushago, si ulikuwa naacha baiskeli na rest na ukiiengo vibaya. Mtu kaa mimi ataona baiskeli hapo imeiengiwa mazee na nitaenda nayo.
Kama mtu alipiga hiyo time, manze we piga.
Mm.
Ah, mimi sikuwa na shida. Mimi ilikuwa mimi nipige. Mimi like mimi napiga. Unaona?
Mm.
Mtu mwingine akipiga mimi sina story yoyote.
So kwanga we ukuwa unavunjwa moyo hiyo wakati.
No. Mm-mm.
Mm.
Ati sijui heartbreak sijui nini.
Mm.
Buda mimi sikuwa hii ni style manze, hii haiwezi kuwa heartbroken. Hii ni style. Eh,
We'll get to know about that. We'll get to know about that.
ndio.
Sasa huyu mlikuja kuachana vipi huyu jirani ama kila mtu alienda zake ama mm,
Jirani alihama. Walihama wakaenda pahali.
na venye walihama you,
Sasa hiyo kuhama asingeweza fika hiyo hapo juu like daily. Unaona?
but you are still in out there at Sony.
Yeah, singeweza fika mbali.
Mm,
So kamwambia baby girl, wewe ona venye nafanya.
mm, mm.
Mimi ni Steve. Ukiona kama bado tunaweza pendana tupenda.
Mpendane
Ukiona ni shida ni basi ni sawa.
ni sawa. Akaamuaje?
Yeah, ni feelings tu zikaanza kuishaisha, zikaanza kuishaisha hadi tukaenda hapa tuongeagi tena.
Mm.
Lakini bado mi humuonaga around. Nadhani she's married or some, but
Akona mjii hapo.
akona mjia.
Mm. Na sa huyo mjii anakutambua?
Eh, buda, nanitambuaje kwani mimi ni buda yake?
Ya mjie maybe anaweza kutambua kama msee aliacha.
Ah, ah. Ah, bado mdogo, nilimuona bado mdogo, kijana bado mdogo. Sijui msichana, kijana bado mdogo kabisa.
Mm. Oh, I get it.
Ndio.
How did you transition from primary now to high school?
Eh, buda, high school ilikuwa shida man buda.
Ilikuwa shule gani?
Ilikuwa gamba.
Oh,
Eh, hii shule tumesema na Lyman.
oh, so Lime ulikuwa nyuma ya Lime kiplani.
Eh, ah, mimi nilikuwa nyuma kabisa ya Lyman.
Mm, ulikuwa form 1 akiwa 4.
Lyman akiwa 4, mimi nilikuwa 1.
Mm, I get it.
Eh. Sasa Lyman, unajua watu wakioga shule, pia mimi nilikuwa pale.
Mm, mm,
Na watu wanaongea sheng buda, sijui watu wametoka Nairobi, sijui nini. Unajua kuna watu wametoka shule kubwa.
mm,
Like mimi sikuwa najua sheng hata moja. Sasa wase wanaongea mimi sielewi wanasema nini. Sasa I had to stop them, naambia, man, hapa sijaelewa. And people will be laughing.
mm.
Unaona?
Yeah, and you're honest and that's really cool.
Mimi nilikuwa honest. Manze sijaelewa hii kitu. Mniambie ni nini.
Mm. Na wakati walikuwa nakuchekelea, what was your reception?
Ah, ilikuwa normal, ilikuwa normal.
Mm.
Niko shule ilikuwa normal.
Oh. And so it was normal to you and so what are some of your high moments?
Ah, kabisa ilikuwa normal.
No, let me start with the low moments pale high school. Aside from you kuchekwa.
Before niongee story na low moments, acha kwanza ni big up msee kwanza.
Mm. Okay.
Msee amefanya unaona hii accent yote iko hapa.
Mm.
Big shout out to Made in Africa manze.
Mm.
Umse ndiye aliniweka hii kitu yote manze pale shule.
So alikuspot pale tu form 1 akiwa form 4.
What? What? Oh, come on, come on, come on. Rewind, rewind.
Manze nikiwa pale shule, kumbuka sikuwa najua sheng yote plus accent, ile
Sijasikia hapo. What's up? Nimedu?
Mm.
accent ya sijui nini. Limina alikuwa nayo, alikuwa na kila kitu.
Mm.
Alikuwa anajua Kiswahili, alikuwa anajua English, alikuwa nini.
Mm.
Msee alikuwa anasoma novels manze, mimi siwezi soma novel.
Mm.
Nikaanza kusoma novel juu ya nani?
Yeah, Africa.
Juu ya African music.
So maybe let me ask you, he was in form 4 ukiwa form 1.
Nikiwa form 1.
Form 1 hiyo ni kama jaloa ok riwre gi jo hapa. How did you yani riwre
I'm sorry.
Ah, sasa unajua Limina alikuwa msanii.
tangamana and all that? Mm.
Na pia mimi nikakuwa 17. Hiyo masaa nilikuwa naitwa Rick Ross.
Yeah.
Oh,
Yeah, I remember.
Nilikuwa naitwa Rick Ross. Sasa Limina unajua akaspot Rick Ross akamwambia, leo ni siku ya entertainment. Nataka kupigia 1 2 3 hapa, wasee wa enjoy.
Yeah.
Hiyo ni siku ya kwanza nika
Rick Ross. So ulikuwa, hey, Rick Ross come perform on stages. Rick Ross.
Was a very shy guy, but they very, very, a very,
yeah. Yeah. Ah, nimemwambia hadi.
Eh.
you know.
Hata ukiwa pale bafu manze, nimemwambia sikuwa najua sheng yote.
Eh.
Limi nako hapa.
Mm.
Lazima I had to stop manze patu niambie kwanza hii ndo tuende mbele.
Sasa ulikuwa Rick Ross low budget.
Hey yo, hey yo.
Ah, hey, no, no, no.
Hiyo ni kweli, I admit. Hapo nda admit.
Ah,
Rick Ross low budget. Hiyo ni kweli.
Eh, so
this guy, this guy. By the I'm sorry guys for champions. I'm very sorry for being late for the pod manze. Nimekuwa na mashughuli leo na mashida, but just moving on manze.
mm. You're welcome, and I told them you'll be joining us in a moment, and you're here.
Thank you so much. Thank you.
And just respond.
So let me just give you some brief experience about
Pale about
I don't say
Hata kwambie.
Rick Ross low budget.
Hata kwambie, hata kwambie, hata kwambie.
as in it's been a lovely experience, just being with this guy. But before, way before, like he was like my nigga and everything. Alikuwa tu ule msee form one flani amekam and then he's like, he just wants to fit in, unaona? Kuna ile ya kufit in. And then sisi kwa shule yetu, I was just some low key guy mwenye, nilikuwa naimba and everything. It's always about music pia.
Mm,
So nilikuwa nachanua tu ase, nilikuwa naona tu huyu msee ni yule mtu mwenye he can really really do this.
mm.
He has the interest, he has the guts, unaona kuna hiyo vibe and everything. But sasa the language, man, the language inafaa kumsea vibaya sana. Nigga kona accent ingine sijui ni aje.
Ya Tien Yang.
Yeah.
Mm,
Ya Sony.
Ni hiyo.
Ya Sony Company. Mm.
So we just clicked because we were coming from Awendo. Sisi wote tuna come from Awendo and then
mm. Oh, so you guys knew each other before Gamba ama ni pale Gamba mlijuana?
yeah, no, like pale Gamba ndo tumejuana juana ni ile kabisa kabisa. But before that nilikuwa tu ile namjuaga, because we are staying, tulikuwa tuna stay huku hivi the downtown part of Awendo.
Mm,
So nimemwonaga, tumegoteanaga blah blah blah, but there's no like that most, that close interaction.
mm.
But unajua sahii tuko chuo moja, we are all boarders and now we are there.
Yeah, the deep connection. Mm,
Like we are always there, we are always chasing each other, we are always chilling, nini nini. So I was just chilling with the guy and telling him, yo, ni hivi ndo life inafaa ikue and hivi ndo inafaa ikue and hivi ndo inafaa ikue.
mm,
And I adapted.
Eh, nigga aliadapt quick. Nasikia tu nikishatoka hiyo shule mazee, hao ndo mabazenga sasa.
Kabisa. Si yao mimi.
Akakuwa sasa
Si yao.
akakuwa bazeng.
Eh.
Yeah.
So maybe Yisheng and the whole accent process, yeah, you adapted this whole thing in less than 1 year because yeah, from one.
Yeah.
Sasa lazima understand ni less than one year juu Limi alikuwa pale one year.
Yeah.
Mm,
Yeah.
Na ni less juu tukaacha tena Limi akifanya exam.
Mm.
mm.
Ni less than a year.
Because kuna hizo ma periods za holiday pia lazima
Eh.
Eh, eh.
mkuje home.
Yeah.
Yeah.
Plus the nigga nilikuwa nimemaliza shule, nilikuwa hapa town. So the nigga was, we were associating. So hiyo 3 years yenye siko na yeye, obviously hii one month anakoga holiday, he's doing a lot of learning.
Mm.
Buda, si hadi accent ama nini peke yake. Mi sikuwa njaa, mi sikuwa na kanja.
Yeah.
Na kusema ukweli.
Yeah.
Mm.
Msanta ukashop pale na biscuit na box mbili.
That was by the time
Box mbili na maziwa.
Najuo.
Maziwa.
Juo pia.
Maziwa cube, biscuits,
I remember the cubes. The cubes were nice, man. I was
alafu
Cube ni nini? Cube ni nini?
cube. This is Royco. This is Royco cube.
tu cube kidogo
Yeah.
Oh.
eh.
Yeah.
So cube mnaeka kwa mboga.
Sasa unajua Limi akakuja tena na story ingine.
No, kwa
Je, anakujanga na cube shule, anataka tukule sa githeri mara nne kwa wiki.
Mm.
yeah, but then niliweka githeri kwa nyingi.
Anaku
Buda, nakwambia nilikuwa bazenga hiyo shule. Wewe ulienda buda,
So
aku
I could go and si ndio?
umeenda ukachange whole diet ya shule.
haikuchange, haikucha, ilichange like for a week, like tukajam.
Si ndio? Si ndio? Hao si walijam, ndio maana niliona okay.
Mse like mse anapenda
Githeri mara nne kwa wiki.
Yeah.
babu
Yeah.
Yeah.
mara nne ati Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday.
Yo, I was
Juu ako na cubes.
Ndio kuna cube. Ndio mse mse.
nilikuwa bazu, unaona? Na juu nimekuja na extra cubes, unacheki? Niko like, okay, what the fuck?
They have to be used.
They have to be used. So I go talk to the in charge na fanya hivi buda, cheza na githeri hapa, sawa?
Sasa githeri
Yeah, I go and talk to the administration na naongea na pia macooks nini nini, au pia wanashanga tu githeri ndio wanaambiwa wapike.
siku nne.
Mm.
Because I'm bazenga, okay, changing the diet of school hata kani one week, bro. You have to be the bazenga that much.
Yeah, wewe ni bazenga.
So I was that guy.
You are bazenga. Mm.
So if these people didn't complain, ninge maintain, but also wali complain because si ati wote walikuwa na cubes.
Yeah.
Mm.
Hata mimi niko na nyewe, mimi ndo niko na cubes na mimi ndo naweza weka hii Blue Band and everything. Mimi ndo naweza weka hii githeri iwe fiti.
Blue Band angeacha nyuma, Blue Band lazima ingekuwa.
So yeah, so si lazima ati mimi nibambike na watu.
Mm.
So nikaona okay, they just, so nilikuwa naenda githeri za walimu pia huko extra.
Mm.
So I was just still, I love githeri up to now.
Yeah, Githeri is nice.
I love this. The last time I ate manze githeri, but I love it.
Mm.
Shout out to Githeri.
Ah.
Githeri, I also love Githeri.
Mna shout out githeri jamani.
I also love Githeri and yeah.
Yeah, imagine hadi wa leo githeri kikaangwa bado naekaga Blue Band, bado naeka hizo vitu hata kikaangwa.
Mi sipendi.
Mm.
For real.
Mi kama kuna kitu nachukia
Uko na shida.
Mm.
ni githeri. Kwanza kwetu ukikula githeri hujakula.
Ndio hiyo babu.
Mm.
Hiyo unaambiwa umekula, ai bado hatujakula.
Githeri ni kuonja. Ah.
Ay bro, mi hata mnanishangaza bro, githeri.
Ah, ah, hatuwezi kula githeri babu. Kwani tuko moshadha nini?
Damn.
Githeri is just
Okay.
Tuko moshadha.
starch and protein combined. Such a nice meal.
Yeah, and it's sawa basi bro, endelea experience yako high school because you,
So yeah, Rick Ross sasa
Rick Ross ilikujaje? Rick Ross ilikuja like unajua mimi nilikuwa mtu mkubwa.
mm,
Sikuwa si ati mkubwa aje, like nilikuwa mwili kubwa.
kimwili ya.
And I wanted to sing too.
Mm,
yeah.
Saa kuna sijui ni nani alinipatia hii jina Rick Ross, but nakumbuka kuna msee alinipatia hii jina Rick Ross.
mm.
Nikaiandika na marker pen pale chini kwa nguo yangu. Rick Ross. Na sikuwa na tuck in pia, unaona. Sasa nilikuwa nataka kila msee anasoma.
Eh, kila mtu aone we ni bazenga.
Na mwalimu na
Ulianza kuitwa Rick Ross ukiwa form,
nikiwa form 1.
Mm.
ukumbuki mtu alikupea Rick Ross. That is nice.
Sikumbuki kabisa ni nani.
Eh,
Ama ni wewe pale. Mimi nikaitwa Rick Ross nikaandika. Hadi walimu wanasoma Rick Ross.
Oh
eh,
Na siku spell vizuri.
God.
Niandika Rose like Rose, like Rose.
Mm.
eh.
Coross or something.
Mm.
Nikaandika tu Rose. Sasa watu walikuwa wanasoma tu Rick Ross.
Mm, mm.
Hiyo jina ikaadapt, ikaadapt. Na kuja hadi home. Rick Ross.
Bado ni Rick Ross.
Rick Ross.
Mm.
Mm.
Rick Ross.
So Rick Ross pale high school, hii Rick Ross, kuna perform, of course umejua umeenda pale high school si eti ukue Rick Ross, lakini ukue unaweza sema I can we meet at Serena Hotel, yani ukue Bazeng on this other side, you get what I mean? Yeah.
Yeah, I understand.
So how was your performance pale high school?
You mean performance
Hata jui performance tunamaanisha. Kwani high school cheki tutamaanisha performance gani? Performance yako in bed, bro.
okay, mnamaanisha performance ya
Tuta kwani shule ukiuliza performance,
like shule, like mukwa cause mnaongelea nini?
Eh,
Mnaongelea mukwa?
tunaongelea performance shule buda.
buku ulienda kula buku.
Kwani buda.
Ah.
Mbuku ambuku nani nilikula pale, lakini
Ama tuachane nayo.
Eh,
nikwambie venye nikwambie nilikuwa average tu.
eh.
Yeah.
Sikuwa juu, sikuwa chini, niko somewhere.
Okay.
Siko juu, siko chini, niko nusu
Eh, niko nusu, ndio hiyo. Ni Mbossa ameimba hiyo ngoma, si ndio?
kabisa.
Eh, siko juu, siko chini, niko nusu hapa hivyo eh.
Mm.
Eh, mimi niko pale.
Okay.
Yeah.
Okay, nice, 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 nice.
Sawa sawa. So high school ukamaliza mwaka gani sasa?
Ilikuwa kwa 2022, 21. Ah, 17, form 1 ilikuwa form 1 ilikuwa 2020, 2017.
You never dated in high school? 17, 18,
Mm.
2018 form 2,
19, 20.
Mm.
Mm.
20. Sasa nimemaliza 21. Nilikuwa nimaliza 20, corona ikakam
Mm. Mm.
Eh, eh, mm.
21.
By the way, I never asked you, Rick Ross. Hii Rick Ross ni jina kubwa.
Au.
Ukasema pale haukukuwa unatambulika primary, hakuna mwenye alikuwa anaweza hata kukuangalia, kwanza mimi natambuanga nani. Sasa lakini hapa high school sasa kuna watu walikutambua
Aka,
Ah, buda.
madem. Mm.
Ali turn around, bro. Unajua the name hiyo jina nilimpea ili.
Buda, buda. Eh. Buda shule unatembea na Limina Africa buda. Shule watu wakienda kuomba usiku unakana Limina Africa pale nyuma.
And it was mixed by then. Mm.
Na Limina ukiambiwa aombe ataomba second moja.
Mm. Mm.
Sijui God nini. Amen. Limina huomba mpaka hivyo. Sasa kila mzee uko like huyu ni nani?
Mm. Mm.
Like a second mzee ameshamaliza kuomba sababu mzee
Asha
Yeah.
kila mtu sijui God bless us in Jesus name I pray.
communicate na God manze.
Amemaliza.
Asha communicate na God.
Yeah, but yeah, as in siko naona hiyo point.
Ashabanja na Mungu.
Ashabanja na Mungu.
Siko naona hiyo point by the yako.
Unabanja na Mungu yani.
Siko naona hiyo point ya watu, people are really walikuwa narudia maneno and you know they all, so I was like, if you're going to pray for something, just pray for it specifically, because mimi sahii nikikuwa na go through something, God anaona nime go through something, namwambia tu hiyo hapa ni noma bana, nitoe hapa.
Be direct. Mm.
So I talk to God, just talk to God like he's someone who created you.
Mm.
You know, he knows you.
Mm.
So
Mm.
And hiyo time kuadapt manze, Lemi nilikuwa jina kubwa hadi sasa bado jina kubwa.
Mm.
Lemi alikuwa jina kubwa.
Mm.
Nikiwa form 1, siku ya kwanza nimerudi home.
Yeah.
Nikatafuta ngoma zote za Limi.
mm.
Manze niliziweka on a repeat zote.
Mm.
Mam, ngani wasoma huko.
Mm.
Adie. Adie. Ala si mchezo.
Adier, adier.
Eh? Teddy Bear.
Eh.
Yeah.
Teddy Bear ilikuwa noma. Teddy Bear ilikuwa noma.
Yeah, zile ziko manzi, yeah.
Hiyo time manze Lemmy na performance, sisi tunaangalia Lemmy ni kwa nini?
Yeah, teddy bear.
Mm.
Tunaitwa utuji.
Yeah.
Na kuna warembo. Unajua saa hizo kama kweli saa hizo Lemmy hataongea na wewe vizuri. Ah, ni aje kijana uko poa?
Yeah. Eh.
Warembo kaa 5, warembo kaa 5.
Eh, ni celeb.
Niko form 1,
Wamemsurround.
Ah.
Mm.
nimeanza kucheza cheza na warembo fulani shule, nini, jaribu lakini juu ya kijana nikajua hadi kuongea na madem pia tena.
Mm. Mm. Mm.
But Gamba was fun, I'm telling you. Gamba was fun.
Kabisa.
It was mixed.
Aunge it was mixed school and una imagine nimetoka boys school.
Mm.
Afu sasa nimekuja huku sasa and it was fun.
Mm. So pale una perform ama mamix wenyu ama madem wenyu.
Yeah, we had to create. Sasa nilipata hiyo shule kama haina entertainment, bro. So we had to create.
Mm.
I told you tulikuwa na mikakati ya kuweka vitu kwa hiyo shule because nilipata akina people who are just were vibe.
Mm.
There's a lady called CP, there was Vivian, there was this one again. Kulikuwa na watu kama Billy. There's this guy.
Mm.
He's still my guy. I don't know watu bado, they're still in my life hadi now.
Mm.
Hao ni watu wenye we just had this vibe, we just had this vibe ya kucreate Gamba iwe shule ingine at least someone can come and enjoy in them.
Mm.
Yes, I know it was a small school, but we have to enjoy. So we created some nice memories, some nice things.
Yeah.
So entertainment ilikuwa hapo, we created it. Watu wanaona, Vivian was there with the all CP was there with the whole nyash and everything.
Mm.
And my nigga anapenda nyash. So I had to like just introduce him to the
Mm.
Wewe manze nyash nyash bana.
whole.
Kama buda kama una nyash manze, kama una nyash manze
Shout out to Nyash.
Ah.
enda ulale.
So I had to introduce the guy to the whole thing. So it was buda, mi experience nilikuwa na huko hivyo ilikuwa poa. Ndio maana
Mm.
Uko fine.
nasema experience nimekuwa nao class 8 na form 4, like naendanga kwa shule zingine new new.
Mm.
So mi enjoy sana.
Eh.
So 17 ukaanza pale kudate, wasichana wameanza kutambua Rick Ross pale.
Yeah.
Tell us some of the lines umejua msanii lazima akuwe anachapa tu lines. Mm.
Hey.
Mm.
Buda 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 hii ai sisi hii buda line zangu manze sasa nataka nikwambie kwenye live jamani.
Umejua unaisema kiusanii, yani Kuna venye wasanii urap. I just want you to rap some of the lines ulikuwa na mrap yani.
Mimi naimbia dem.
Ukuwa imrapia
Ah, mimi simwimbie dem jamani. Hata ukienda pale ukisema mimi ni msanii, huyu msichana kupanda kama msanii si wewe. Tunapenda watu wanapiga ngo.
Ngoma.
Sasa mimi siendi pale kama msanii. Naenda kama Steve, understand? Sasa unijue kama Steve, usinijue kama msanii. So unataka kuroll na mimi juu mimi naimba. Ah ah. Roll na mimi juu mimi ni Steve. Juu mimi venye niko. You understand?
That is very true.
Yeah.
I get it. But then uliwahi imbia, kuna song tu fulani uliwahi compose ukasema hii naye nilicomposia maybe Shell, ama where you are just singing just professional?
Aliwahi buda, wewe unadhani mzee kama huyu atakosaje?
Buda ilikuwa buda ilikuwa sijui kama naweza kumbuka kitu yoyote pale. Ah, sijui kama naweza kumbuka kitu yoyote. But aje unajua aje ni ngoma nimepiga hapa recently manze mnaweza sikia.
Yeah.
Kuna manzi mmoja mrembo alikuwa kwa pale.
Na bado ako kwa maisha yako.
Sahii no. Let me umeona angalia hivyo bro.
Aha, sahi because you know I want to get it from you. This is not me.
Okay. Sahii niko na kijana. Ina kwanza. Big shout out to Milan. Unajua mimi naitwa Baba Milan babu. Alafu kuna baby mama. Na big shout out to baby mama Monica wherever you are. Ukicheza naye ni bunduki. Ni taa. Lakini si ati mimi saizi niko na
Umetoka market.
niko na mtu.
Mm.
So you are out of soko, like
Na niko na mtu.
Nice bro.
you are si hata out of soko,
As
Uko na mtu.
you are out of stock.
Finally, uko na mtu.
You are out of stock.
Like right now, now, now.
Babu unasema hii kitu ya mwisho. Na tunaenda story nyingine. Niko na mtu, ni ring sina.
Eh,
Tumemaliza hivyo.
Lakini you are out of stock.
damn bro, I'm proud of you bro. I'm proud of you.
Umejua pale kuna time na mi huorder vitu online. Na alafu
Uko na unaona picha iko hapa
Out of
imeandikwa out of stock.
lakini it's out of stock.
So wewe pia ndio anakuona hapa lakini
Uko na mtu ndio, lakini umetoka soko.
you are out of stock.
Kamera ni gani? Ni hii ama hii nyingine?
Nini?
Ni hii. Yo, kusema kweli man. Mimi niko na mtu lakini unaweza kaa mtu, hakuna shida.
Eh.
Unaweza come through tu maybe one night stand ama kitu. Mimi sitakataa.
Ah.
Sitakataa.
Yeah, that's yeah, he's honest, he's honest.
I'm honest manze.
He's honest.
Na
Unaweza come tu one night stand na iishe. Limi na kuna mtu. Alisema kuna mtu hii live.
This is not about me, it was about him.
Aliwaambia kuna mtu hii live. Okay.
na maybe nikuulize, uta restock sometime maybe in the future ama you are out of stock completely?
This is not about me. Nigga, that's obvious.
Nah, I'm out.
This nigga.
Nah, I'm out.
Do you know this nigga?
Nigga, I'm out.
You know this nigga? That's so fucking obvious.
Ati obvious manze mimi I'm out of stock manze. Mimi sitaki mdem sahi. Niko na moja and huo moja manze.
Ni baby mama.
Si baby mama.
Buda, mimi sija mention jina buda.
Oh.
Ako na dem.
Siku moja nitammention.
Mm. But that is nice bro.
Nitammention.
Mimi ukiniambia uko na dem mwenye unaweza mention in this such a kind of podcast man, I'm proud of you bro because wewe ni ule mtu mwenye hujafanikiwa kuwa na watu kama hawa for a very long time. Unakuwaga ule mtu wa one night stand ama hitting one.
Ah buda.
So ukiniambia sahi that you have a lady, manake I'm proud of you na nilikwambia finally utakuja route yangu.
Ah buda. Ah buda.
You'll get into my route.
Tell us the transition. How did you guys meet hadi sasa unaweza kuwa proud of? Me, I'm still not yet
Nilimit na nani?
your wife to be.
Ama you're not proud of her?
Man, I won't be talking about her today.
Mm. It's a cake that is not baked.
Hii siku
It's a half baked cake. You know?
So ijaingia kwa oven.
okay, you all just forgive me, man. I won't be talking about my baby mama today.
Not your baby mama. We are talking about your woman.
Your woman. We're not talking about your baby mama. We respect that.
Yeah.
You know. Talk about your woman.
I won't be talking about any lady today. I know, man.
Okay.
Yo, yo.
So if you don't talk about any lady, then we go back to, you know, your transitioning. How, you know, your high school life ilikuwaje, and then how did you like the language and everything that now you are, you know, you're ready to face the world with the whole different Steve now.
Yeah.
You know, you're Steve and then Rick Ross, and now transition yako sasa ya 17 ilikuwaje?
17 kutoka Rick Ross manze, hujatuambia and line moja ya Rick Ross pia lazima utupatie.
Yeah.
So how did that happen?
17 manze, 17 manze imekuwa jina kubwa siku hizi.
Mm.
1738. Hii imekuja after nimetoka shule, after nimaliza form 4.
Yeah.
Mm. So ukaachana na Rick Ross.
Rick Ross ilikuwa imetulia kidogo.
Mm.
Kama sasa nipige music sasa, unaona?
Mm.
Kasema jina gani naweza ni fit, juu Rick Ross naye ni boy wangu.
Yeah.
Mm.
Lakini 17 pia ni fiti wapi, lakini sijakataa.
Mm.
Just nilikuwa na different meaning za hiyo jina.
Mm. So Rick Ross ilikuwa inamaanisha nini?
Nikiwa
Rick Ross was just like, ile pet name ya kujiita nayo akiwa na inspire kuwa Rick Ross.
Just mm.
sasa nini?
Mm.
Nikiwa 17 ilikuwa ngoma ya kwanza. 38 nafaa nipige international. Ilikuwa ni hivyo man, 1738.
Mm.
Damn.
Unaelewa? Ni hivyo. Ilikuwa ni 17 ngoma ya kwanza.
Damn, damn. Hiyo umefigure out, hiyo umefigure out vibaya sana.
Mm.
38 napiga international.
Hiyo umefigure out.
Sasa lazima hii 17 na kuwa hapa lazima naweka in mind 38 afaa nipige international buda.
Yeah. Yeah.
Mm.
Ikuwe ni Ohangla, ikuwe ni nini, lazima napiga international.
Mm.
You understand?
Nice.
Mm.
Nice.
So sahi bado we ni 17, hujafika 38.
Mimi ni 17. Si nikwambia leo nimekuja kama nani?
Mm.
17.
Mm.
Hujafika 17 20, 17. Mm.
Ah, niko 1720.
Oh.
20 something au bado ni 22?
Ah, 20 something buda. Mimi
Mm.
Oh, then unakimbia, unakimbia because 38 is just kando ya 20 hapo.
si, I'm not that young kijana. Nakimbia.
That means kuna hope ya kufika huko 38 by the way.
Na unaweza fika hata 1740 ama itafikia tu 38 na ikwame.
Bado mbali. 17. Nataka 38 napata kama na nini, kama napiga ma international.
Oh, unapiga ma international and everything. Manze, I hope that, and I really hope that that happens because that will be okay.
Mm.
Nikuwe DJ ni sawa, napiga international. Nikuwe chef ni sawa, napiga international. Nikuwe like saizi mimi natengeneza gari. Nitengeneze gari majuu manze, natengeneza gari international. You understand?
Mm. Yeah, you see, while growing up, there's this thing that our teachers, our teachers mostly, they used to base their minds so local. You see, they never trained us to compete for any job internationally, and that's one bit of a mistake they did make because right now I'm sitting here trying to rethink this whole process. If we were only told this thing right from primary, ama pale chekechea, kindergarten, you are going to compete internationally.
Mm.
Umejua mimi, we were just being taught to just compete amongst ourselves there, yani within the class.
Mm. Mm. Mm.
But then I didn't see the bigger picture of just kumbe we were just being trained to compete against people in America and USA. Oh, USA ndio America. Oh, nini inaitwaje India, China. So tungeambiwa vitu kaa hizo tukiwa young manze. I think our lives would have already taken another trajectory, but here we are still doing good, doing great things.
Usiseme America kwa hii pod. Sawa. Usiseme America kwa hii pod, sawa?
Yeah, nishasema USA. So
Ukisema USA usiwahi sema America kwa hii pod.
America ni kijaka, America ni kijaka.
Usiwahi sema America kwa hii pod.
America ni kijaka. That's why I didn't say USA.
USA, United States of Awendo ndo wanaongelea hapo.
Yeah. Mm. Yeah, so what I was trying to put across, kuna there's this saying that you don't settle for what is easy, you settle for what is necessary.
It's not easy, bro.
Yeah.
Yeah, so don't settle for what is easy, go for what's necessary.
Mechanic is not easy.
Unamkwambia mechanic is easy.
Yeah, I know it's not easy, but then
Umeenda Kisii ukapata huyu mzee kwa janta.
according to him, mm,
Utajua yenyewe si rahisi.
Ah, Limina amekuja.
mm,
Utajua si rahisi.
Amekuja pale akakaa chini akaona venye anafanya kazi yake.
Eh, si rahisi, bro.
mm.
Ah, si rahisi.
What this guy is doing, what 17 is doing is not, it's not, si rahisi.
Na si rahisi man.
So maybe in the days to come, will you like think about the wiring side ama you are settled
Tuna sweat. Wiring nini? Mi nafaa mi saizi mi niko na plan kutoka Kenya buda niingie US buda.
Eh, unajua ukiwaga baadaye ukienda Kisii kila mtu anakuwaga hivyo.
uingie US?
Ukishaenda tu Kisii hivi, watu wa Kisii eh. Watu wa Kisii huweka hiyo and the guy alienda Kisii and amepata Kisii friends, so watu wa Kisii huenda US, so the guy anataka kwenda US.
Na mi okay, mi nafaa niende US though.
So yeah. Yeah.
Yeah, nafaa niende huko.
Uko na passport?
Passport iko ready babu, ni venye sasa unajua yani pale kuna hiyo do uliambiwa unafaa kuwa nao kwa account, hiyo do ni mingi sahii.
Mm.
Okido like okido ni bedi chokora kocha, wataki kuwe like chokora huko. So lazima kuna do unafaa kuwe nayo ukienda.
Na passport iwezi expire before ipate hiyo do.
Eh, Yeah, haiwezi bana, ile haiwezi buda. Hiyo dola napewa by, sitaki ni mention siku gani naweza mnaweza ni najua hii ni Kenya babu. Hii ni Kenya babu.
Ah, tunaelewa, tunaelewa. So about your music, so what's the plan for your music? Because we've not seen you release any new project these times.
Na
Na umekawia sana, the whole mechanic thing ilikuja ikakukunywa. So what is the plan?
kabisa nilipause music for a while, but I'll come back.
What is the plan for music? Yeah.
Nitarudi, nita come up stronger. Maybe next year ama this year.
Mm.
Mm.
Yeah, nita come up, nitarudi tena.
Okay.
Yeah. But siko sure ni when, but nitarudi, nitakuja.
All right. Utakuja.
Niliamua tu ni pause kidogo, ni concentrate mechanical work kwanza.
Mm.
Yeah.
Na hizo rishiti ni kuwe nazo. Maybe job ikienda ikapatikana pale
Mm.
Mm.
niingie. Unajua huko ni karatasi tu nini.
That is nice. Mm.
Yeah.
Ah, that is nice. That is nice. So any other words you'd like to just inspire mtu mwenye ako hapo hivyo and is not doing what he's trying to do, ama things as they work out for him or her? Any words for that person? Because we're here to inspire people. So what can you say to inspire some guy, some random guy who's watching this video right now?
Manze, kama kuna kitu uko nayo in mind, just go for it. Hujui itakuwaje. Maybe una dream kuwa president, manze jaribu. Una dream kuwa mechanic, jaribu.
Mm.
Unajaribu kuwa fundi, maybe kujenga nyumba, jaribu. Haujui kesho ni nini ama hujui siku ingine itakuwaje. You just go hard manze. Don't give up on yourself. Don't give up on your life. Unaona? Just be going. Manze, mimi nitakwambia go hard juu pia mimi na go hard. Hujaniona mimi nikifanya kazi, mimi ameniona. Unaona? Nataka go hard manze, usirudi chini. Ukienda wewe umeendaga tu. Just try na siku moja utafika pale.
Mm.
Yeah.
So maybe let me ask this. Hadi siku hizi na go hard. From the Kijaka guy said, na go hard.
Iko matek.
Oh, na go hard.
Iko matek.
Na goyo matek.
Yeah.
Okay. Yeah.
Iko matek.
So what's one bit of a decision that you ever made that has really transformed your life to be any some guy you're proud of? Yani, are you proud of where you are right now?
Yeah, manze niko happy. Niko happy mbona?
So
Buda sahii mama akipiga nataka kitu mimi naweza tuma.
then what's that one big decision you made that has brought you to where you are right now, that you're so proud of?
Si decision nilimake manze ni kuingia pale mechanic kufanya hiyo job.
Mm.
Sikuwa na believe naweza fanya hiyo job, lakini hadi siku nimeenda.
Mm.
A first month, second month, third month, manze sikuwa na imani. Sikuwa napumzika buda, nilikuwa nasema bado nirudi awendo nimetoka huko ama nifanyaje? Juu sikuwa na peace.
Mm.
Lakini ikabidi nimesema nime go hard tu.
But then before we wrap it up, then tupatie experience pale. Mimi maybe I would love to be a mechanic. You umejua
Give me your favorite experience and your worst one, by the way.
Buda, mimi siwezi ita rafiki yangu akuje mechanical nini.
Tena.
Mimi siwezi ita mtu akuje. Siwezi ita mtu akuje. Juu pale ukianza manze wewe utateseka kusema kweli.
Kuteseka in terms of food ama
Oh, food and everything man.
what do you mean everything?
Kama ulipiwi rent umeingia, like ni kama umeingia shule na ulipiwi rent. Unaenda shule tena unakuja kuhustle. You understand?
Mm.
Sasa ni hivyo. Pale ukiingia manze unafanya kazi, unaosha vitu na unaingia ho.
Mm.
Maybe umepewa 30 ama chwani uingie kejani.
30 shillings.
30 ama chua.
Ama chwani, hiyo ni siku si mchezo, ni siku za
30 bob per day.
No ma.
kwanza.
Eh, yo hapo.
Ndio maana nasema mimi siwezi ita rafiki yangu akuje.
Hapo basi inabidi umejipanga one man.
Juu expectation ya watu wote ni mechanic na do.
Mm.
Siku ya kwanza wewe kuingia pale unapewa chwani, unasema hii ni ya nini?
Mm.
Unataka kupigana na mdosi, ni ya nini? Unafundishwa ni kama uko shule.
Mm.
Sasa ndio maana tuna advice mamadha, mtu ameenda kufundishwa ni kitu, manza amlipie nini? Amlipie
Nyumba.
Food and everything, yeah, na rent.
rent na food kidogo.
Na food. I get it. So what's your big plan after that? Are you also going to train others? Ukifungua kwako?
Kufungua kwangu bado ni mbali though, but nitafungua siku nyingine. Lakini ni mbali, si bado, si sahi.
I don't really mbali
Nataka kwanza nimalize si shule, kuplan kwanza nyumba yangu kejani ya home.
shule. So you are going to base yourself in Kisii or you're coming back home?
No, I'm not coming back home, bro.
Umeenda kama umeendaga.
Nitakuwa lazy. Huku nitakuwa lazy bana. Wewe utaingiaje? Mimi nitakujaje kwa Limi nipate fridge imejaa pale, napata bed yangu iko pale, room yangu bado iko wazi, nilale, nikule. Nitakuwa lazy buda, siwezi job.
Yeah.
Mm.
Nikiwa pale ni mimi.
Mm.
Understand?
Yeah, by the yeah, by
Mm.
Lazima nitafute food nikule, lazima nitafuta rent nilipe.
the.
You understand?
Mm,
Yeah.
Mm.
Ni hivyo sasa inakuwa.
Get it. I get it.
Yeah. Okay, worst moment venye umeuliza
mm.
Mm.
ni kitu moja tu. Worst moment pale ni siku tu napewa 30.
Wewe muda lakini 30 z manze.
Ni siku tu hizo ndo moments manze haziwezi kuwa mzuri.
30 umepiga engine kabisa kabisa, umesweat venye you guys wa mna.
Si engine naye zi man. Huwezi kuja siku ya kwanza upewe engine uanze kufanya. Ama umekuja ama mkaenda, umejua mbona unapewa 30? Una deserve hiyo 30, si mchezo. Una deserve hiyo 30.
Mm.
Mbona? Wewe unatumwa spana. Kwanza ujue spana inaitwa aje. Leta ring 13, ring 12. Unaona? Unaleta hiyo unaambiwa hii si ring. Ring ni iko na round huku na huku na imeandikwa 13 12. Sasa unatumwa unajua. Next time ukitumwa usiulize tena unaleta. Ina 10 combine, unaleta combine.
Mm. Oh yeah, the 10 combine.
Wewe unafanya kazi unatuma spa? Ana spana inawekwa mbali si karibu na sisi.
Oh, si ndio lazima uchangamke.
Wewe uende pale ulete spana utafuta pale utafuta utafuta.
Nilipata ile kibuyu yenye watu wanakunywa nao maji kwanza, nilisema hizi.
Na sasa tunakuwa wagonjwa man.
Eh, buda na maji ni safi like unaona kibuyu ni kama like the inside is very clean but the outside bro ni kama mopa, ni kama unakunywa, have you like the dirtiest thing.
Tumezoea. Tunakula na mkono ikiwa chafu. Na hatuwezi kuwa wagonjwa mbona?
Wanashika because mtu anaweka na maoil hapo hivi, ameshika kibuyu anaweka hapo hivi.
Tumezoea. The
Mwingine anakuja anashika hiyo kibuyu so it's dirty, hiyo kibuyu inakuwa chafu.
kabisa.
So niliona wase wakikunywa maji, I'm like, what the fuck man, mnakunywa maji ya. Then I went and looked at inside, niko like, oh, so the inside is what matters, like because the inside is too clean and the water is clean.
Yeah. Ah, si mchezo.
It's what's on the inside that counts. No.
Si mchezo.
Yeah.
Yeah.
It is. It is. It is.
Ah, na wewe pia ukiwahi fungua kwako utatrain watu wapatie 30 bob.
Yeah, 39 is man. Hey, that is it. Ah, siku zetu zinakuja.
Mm.
Si tutaanza mimi na thao na mapunch nini.
Thao,
Lakini
Ah.
thao ring 13 unapea thao. Si nitakuja mbio.
inasemekana aje? Inasemekana aje mtoto akikuja siku ya kwanza umpatie thao, hatakuja kazi one week.
Mm.
Pale ukipewa thao ukiingia utakuja kazi ama after 3 months ushaona venye life iko ngumu pale.
Mm.
Ukipewa thao utakuja kazi. Sasa unapewa hiyo chwani, kesho tena kuja utafute ingi. Eh, ukifundishwa.
And I mean, by the way, that's a fair because you know interns, they don't get paid.
Mm.
Yeah, he's like an intern in that place. They don't ukienda intern kwa company you don't get paid, bro.
Yeah.
I'm telling you. So mimi naona hawa say hata hiyo 30 50 ni unavyoona umejipanga, unavyoona umejipanga tu usipopewa 30 uko sawa.
Mm.
Yeah.
Yeah, because you are an intern, bro, you don't know shit. I'm teaching you everything. You're intern.
Mm.
Intern, mi sijaona internship. Okay, kuna paying internship kama uko na a lot of experience.
Ndio.
But time yenye hauna shit because haukwenda kuwa unajua anything, spana hujui.
Mm.
Mm.
Basic thing ka spana hujui. And ulienda pale and ushajua.
Mm.
So me I think the whole process, lazima iwe hivyo so that you appreciate it. The whole process is beautiful because you'll appreciate that yenyewe nilitoka kwa 30 nikaenda chwani nikaenda so nikaenda thao and
Mm.
Yeah.
Mm. So wewe utaanza na thao.
yeah, because sahi
Mi nitakuja.
aya,
Thao daily.
Asi ati mnakuja juu ni thao.
hapo nitakaa
Mi nitakuja man.
Unakuja ukimake up your mind na naweza nitafanya hii kazi.
Hiyo thao kwanza
hiyo time
Na
itanimotivate kuja daily.
hiyo time hautakuwa nayo sasa, hiyo utakuwa uko busy vibaya sana your stuff.
kuna wengine nakwambia aje? Kuna wengine nakwambia aje? Wewe nishakupima.
Mm.
Mm.
Wewe ukai kwa hii kazi.
Mm.
Mimi nimeambiwa mara ngapi since nimeingia.
Mm.
Wewe nakuona utakaa hii kazi.
Mm.
Nimekaa hadi saa hii. Unaona, unashtuka mbona sijaenda.
Watu wamekimbia kimbia.
Buda mimi kuja na sijui watu tumekuja watu 7. Sasa tumebaki watu wawili. Mwenye tuliingia naye alikuwa 7.
Seven.
Tumebaki watu wawili.
Mm.
Ah bro, no no no, hapo uko sawa.
Unajua
Ah, uko sawa, uko sawa. Uko sawa.
imebaki watu wawili.
But I've gone to where this guy.
Awena tumetoka hapo watu wangapi?
Mm.
Mmoja alirudi nikabaki peke yangu.
Unamwonaga mtaa?
Ako hapa tu. Ako tu hapa. Ah, sijui ni shout out ama ni sawa.
Mm. Shout out, shout out.
Big shout out to Mwami. Unajua Mwami?
Ah.
Huyu skinny, huyu kijana mskini anafanya kwa Anafanya Ital hiyo maji ya Ital.
Oh, yeah. Oh, hapo karibu na Kirafamu.
Eh, that skinny guy.
Umse alienda mechanic.
Eh. Siku ya kwanza, hiyo siku ya kwanza tu ndo alirudi. Akasema mani kazi zi.
Ametumwa, umesema C13 ama ring 13?
Yeye ni hiyo ni akaamua tu acha mimi.
Eh, manze mi siwezi tumwa ring 13 manze.
Ah.
Azi utabidi umezoea tu, imagine, because the guy
Ah, itabidi.
Utazoea.
itabidi umezoea tu manze. Kama eish.
Hujaienda hata mjengo uambiwe ulete maji maji.
Eh, wewe ndo leta maji.
Unaenda kutafuta kwa store.
Mm.
Kumbe unatakikana hiyo nini ndio uchanganye na maji mingi. So you have to be very careful.
Oh, okay.
Leta maji maji. So we unaenda kutafuta maji maji, unatafuta
So yeye akasema
Oh.
maji maji kwa store na kumbe hii
Oh, maji maji ni
Ni nini hiyo yenye haijawekwa
hiyo nini hiyo mchanga imechanganywa na simiti, unaweka maji ndani.
niko na maji.
Sasa inakuwa
Miluongo modhiek.
Niro.
Eh, niro.
oh.
inakuja modhia.
Eh.
Oh, so maji maji. Eh. Hiyo hata mimi sikuwa najua, but days zangu za mjengo they're past, bro.
Yeah. Yeah.
Never going back there. Never going back there. Hey, Mjei.
You'll never go back there.
Mjei niliambia God anitoe. I had to kneel down nimwambie God nitoe tu hapa manze, nitashukuru sana.
Na akakutoa. Na akaamua kutoa. Mm.
So, hey, just to wrap it up manze, life yako imekuwa with a lot of challenges and hujatuambia about challenges umepitia as you know as you, because lazima kuna challenge umepitia kwa music, challenges umepitia kwa music, kwa life tu general, familia, na challenges sasa uko unapitia sahii.
Yeah. Tu budo tu. Unaona kitu tunauliza?
Yeah.
Tulianza nayo hapa.
Oh.
Ah, tulianza nayo.
Ashasema asha unpack.
Oh, alishasema, oh, alisha unpack.
Eh, kabisa.
Ah, come and watch, man. I'm sorry, man. I came late. I'll come and watch and I'll just make sure we find everything.
Yeah. Ndio.
And so, thank you for coming. 1738, and it's always been a pleasure. Uliniambia ni 1738, utaitwa ukiwa 38.
Yeah.
Give us some jaba, some experience, some advice too before we wrap it up.
So what I'm saying today, the sleep was so nice. Today I woke up at 7:50. Kasema, God damn, nimeamkaje late?
Anyway, you know.
Anyway, no. Sijui mbona niliamka that late, but then what I wanted to say today really is about some sort of an inspiration. Today, I just want to inspire someone. This day that this kid, beautiful young girl, came to me, kaniambia, I heard you talk on your WhatsApp status, and that made me change my mind on whatever I want to pursue in the future. I tell you, this one beautiful chick who's so young and coming up. So hata mimi nikasema I'll reconsider. If she's so beautiful and young, nikamuinspire, hata yeye atani-inspire, and she's next to me. So keep doing great things. You never know what you're doing to someone around you.
Yeah.
Yeah, so be an inspiration to someone and be an inspiration to yourself, because when you push, you never know where you'll end up, because
And you don't know who you're inspiring, by the way. When you do your thing just in the right way, you never know who you're inspiring.
yeah. Manze, umejua when I do record those things, kitambo hata nilikuwa nazi record tu na post. Sikuwa najua hata watu wanasikizanga hizo vitu. Nilikuwa najua tu watu wana skip skip. So I kept posting and then Makwila wakaanza kunikujia, hey, God, God damn, God damn, God damn, God damn. Hey.
It's a wrap, it's a wrap, man. It's a wrap. Umse hata umse unajua mambo yake.
Ay, see you.
Atakuja hapa na atakuja hapa na atakuja hapa. Yo, Kenaz. You do us.